Yesu asifiwe. Tunaingia katika somo,
We are starting our word today.
tutasoma katika kitabu cha Mwanzo 2:15 mstari wa 17,
We shall read from Genesis 2:15 to 17
alafu Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
and Genesis 3:1 to 18.
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo: kuchuma tunda la dhambi.
And our teaching today is to reap the fruit of sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema mstari ule wa 15 na 17. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
And the word says from verse 15, the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it. And the Lord God commanded the man, you are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil. For when you eat of it, you will surely die. The Lord God said, it is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajifunza kuhusu kula tunda la shetani?
Why do we learn about eating the fruit of the devil?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ngoja tuendelee kusoma tena. Taendelea kusoma Mwanzo 3:1 mpaka 14. Anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, kwamba utakwenda kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
And I shall read Genesis chapter 3 from verse 1 to 14. And the word says, now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say you must not eat from any tree in the garden? The woman said to the serpent, we may eat fruit from the trees in the garden, but God did say you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. You will not surely die, the serpent said to the woman, for God knows that when you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some of it and ate it. She also gave some to her husband, who was with her, and he ate it. Then the eyes of both of them were opened, and they realized that they were naked, so they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Then the man and his wife heard the sound of the Lord God, and he was walking in the garden in the cool of the day.
And they hid from the Lord God among the trees of the garden. But the Lord God called to the man, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid. And he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree from which I commanded not to eat?" The man said, "The woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate it." Then the Lord God said to the woman, "What is this you have done?" The woman said, "The serpent deceived me, and I ate it." So the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, cursed you are above the livestock and the wild animals. You will crawl on your belly, and you will eat dust all the days of your life." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunajifunza kuhusu kuchuma tunda la dhambi.
We're learning about reaping the fruit of sin.
Katika dunia hii sasa hivi ndio Eden ya Mungu.
In this world today is God's Eden.
Kuna miti miwili.
There are two trees.
Mti wa kwanza ambaye ni Yesu anasema mimi ndiye mti wa uzima.
The first tree is Jesus, who says, "I am the tree of life."
Lakini kuna mti mwingine ambaye ni mti wa shetani ambaye ni mti wa uzima, wa mauti ya milele.
But there's the second tree, which is the tree of the devil, which is the tree of eternal death.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimwandalia vyakula vizuri.
When God created human, he also created food for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Mungu akamkataza baba yetu Adam,
And God refused Adam
usile mti huu wa matunda yake.
not to eat the fruit from the forbidden tree.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka tujifunze pale ambapo Mungu anasema usifanye jambo lingine,
When God tells you not to do something,
unakuwa hauna tofauti na Eva alivyodanganywa na shetani.
and you do it, you are no different from Eve, who was lied to by the serpent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, mnanielewa? Habari ya tunda nalozungumza sio vile tulivyofundishwa tukaambiwa kwamba walizini. Hapana.
The forbidden fruit is not what they told us that they were adulterers. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu kwanza alimwambia Adam na Eva wakaijaze dunia.
God told Adam and Eve to go and fill the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa iweje tena mtu kafundishwa kwamba walizini?
And
Ina maana basi na ng'ombe walizini na kuku walizini.
how is it that we were taught that they were adulterers when God already told them to go and fill the world? That means also cows and goats were our adulterers as well.
Bwana Yesu asifiwe. Bila wasingekutana kimwili tungetokea sisi.
If they didn't meet physically, would we be here today?
Sasa nataka tuelewe hilo ni uongo la kwanza. Maana mpaka leo hii kuna watu wanajua kwamba walizini.
I want you to understand that that is a lie, because until today people believe that they were adulterers.
Bwana Yesu asifiwe. Na hilo haliitwi tunda.
And that action is not called a fruit.
Kiungo chako kinaitwa kwa jina lake, haliitwi tunda.
Every part of the body has its name. It's not called the fruit.
Kwa hiyo hapo pia ni uongo.
And that's also a lie.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii dunia sasa hivi imeharibika sana.
This world has been led astray.
Uongo ndio unapitishwa mbele, ukweli unawekwa nyuma.
The lies have been put forward and the truth is not listened to.
Unajua hata ile kuamini tu kwamba alizini, tayari umekula tunda la shetani kwenye imani yako.
If you believe that Adam and Eve were adulterers, already you have eaten the fruit of lies within you.
Na sisi tunatakiwa tukatae kula matunda ya shetani.
And we need to refuse to eat the devil's fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitaongelea katika Injili
I shall talk about the gospel
kwa kipindi hiki.
at this time.
Nafikiri umepata picha kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu ndio tunda sisi la kula.
The word of God is the fruit we should eat.
Sasa unapofuata mengine au kufundishwa mengine, tayari unakuwa umekula, umechuma tunda la shetani.
When you follow lies or listen to lies, you have reaped the fruits of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu wanasema kwamba dhambi tamu, haujawahi kusikia?
The people who say that sin is sweet,
Ina maana ni tunda analipenda.
it means it's a fruit that they like.
Jamani, mnanielewa? Biblia inasema mfano msinywe pombe.
The Bible says don't drink alcohol.
Lakini kuna watu bado wanang'ang'ania kula hilo tunda.
But there are people who insist on reaping that fruit.
Mungu anasema msiabudu sanamu.
The Bible says don't worship idols.
Lakini watu bado wanapenda kula hilo tunda la kula sanamu.
But people like eating the fruit of worshiping idols.
Mungu anasema msiabudu wafu.
The Bible says do not worship the dead.
Lakini watu wanaabudu wafu, ndio kula tunda la wafu.
But there are those who are eating the fruit of worshiping the dead.
Mungu anasema msimwibie fungu la kumi.
God says, don't steal your tithe.
Lakini watu wanamuibia fungu la kumi, wanakupenda kula tunda la shetani.
But people like eating the fruit of stealing tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Adam na Eva walipewa miliki nzuri sana.
Adam and Eve were given a good environment.
Hata wewe uliokoka umepewa miliki nzuri sana.
Even you who is saved, you have been given an environment to dwell in.
Lakini kwa kujua na kutokujua, utakapokula matunda ya shetani utabaki uchi.
But knowingly or unknowingly, when you eat the devil's fruit, you will be naked.
Simaanishi utavua hizo nguo.
I don't mean you will remove your clothes.
Hutaona baraka wewe.
You will not see your blessings.
Kwa nini watu wengi wameokoka wamechoka mbaya?
Why are many people saved, but they are looking tired?
Wako uchi dhambi.
They are naked because of sin.
Lakini wengine wajui.
And others don't know.
Ndio maana Mungu akaniambia nenda waeleze mataifa ukweli.
That's why God told me to come and tell all nations.
Watu leo hii ukimwambia okoke hataki kula tunda la Yesu.
When you tell people to get saved, they don't want to eat the fruit of Jesus.
Lakini tunda la kukaa kwenye dini analipenda.
But the fruit of religion, they want to stay, dwell within.
Hata mimi nilikuwa mmoja wapo ambaye nisitaka kuokoka.
I was also one who did not want to get saved.
Labda na wewe.
Even you, maybe.
Ikafika saa nikakubali kupokea tunda la mbinguni la Bwana Yesu.
But it reached a point when I received the fruit of heaven, that is Jesus.
Nikapokea sala ya toba.
I received salvation.
Nikala lile tunda la uzima.
I ate the fruit of life.
Sasa nashangaa watu wengi hawataki kula hilo tunda kabisa.
But I'm amazed that many don't want to eat that fruit.
Tena hata ukiletewa hilo tunda upeo ule wanakutenga.
And when they tell you to, when they bring you the fruit to eat it, they separate you from them.
Mungu awasaidie.
God help them.
Wewe ambao umeshapokea tunda la uzima umelila, ling'ang'anie usile tena tunda la shetani.
You who has received the fruit of life with Jesus, don't go back to the fruit of the devil.
Tunajifunza kuhusu kuchuma dhambi.
We're learning about reaping the fruit of sin.
Chuma tunda la shetani.
Reaping the fruit of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini unasema kuchuma?
Why do I say reap?
Kwa sababu unaipenda.
Because you like it.
Kwa sababu unaitafuta.
Because you're looking for it.
Wewe ni kwa waganga unaenda kuchuma.
When you go to a witch doctor, you're going to reap.
Si ndio unalipenda?
Because you like it.
Wanadamu wapendi kuchuma matunda ya mbinguni.
People don't like to reap fruits from the heavens.
Sasa ukiala ya shetani, matokeo yake utapatwa na mapigo hapa duniani.
When you eat the devil's fruit, you shall be tortured here on earth.
Na ni kwa neema ya Mungu labda utapishwe kiroho.
And maybe by the grace of God, you shall throw it up in the spirit and eat the fruit of Jesus within the spirit so that it can cleanse you.
Ule tunda la damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho likapate kusafisha upya. Lakini sio kulaumiana kwanza. Wengine wajui na wengine wanajua.
But I don't blame you, because there are some who know and some who don't know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu ameleta tunda lake la uzima.
Jesus has brought his fruit of life.
Ni kwenda kubatizwa kwenye maji mengi mtoni.
He was baptized in a river.
Leo unapewa tunda la shetani, unalichuma.
Today you're given the fruit of the devil.
Tafuta kwenye Biblia, hakuna ubatizo wa kikombe.
You're baptized by a cup. There is no baptism of the cup.
Unatembea na tunda la shetani kichwani mwako, unamwambia ni Mungu, unamsingizia.
You walk with the baptism of the cup, which is the fruit of the devil, you say is Jesus who gave.
Hivi mnajua Mungu yeye si wa kuchezea?
God is not to play with.
Na siku ile itakuwa ni haki, haki, haki.
And on Judgment Day, it shall be righteousness.
Yawezekana unaona wewe unampenda Mungu.
You could be loving God, and you love God,
Ni kweli unampenda Mungu, lakini mazingira yako ya roho yako imekula matunda ya shetani.
but the environment in your spirit has eaten the fruit of the devil.
Imeandikwa usimwabudu mwanadamu yote kama Mungu.
It says, do not worship a person like God.
Leo unapiga magoti kwa mchungaji unamuita Mungu.
And some people worship a person like God and call him Jesus and call him Lord.
Unamuita Yesu. Umekula tunda la shetani, umelichuma mwenyewe, yani umelila, ndo maana yake.
You have reaped the fruit of the devil and eaten it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hili somo linatufundisha vitu vingi sana.
This teaching will teach us a lot.
Tulikuwa tunaona wamefanya mabaya wazazi wetu.
We saw our parents have done bad, but let me ask you.
Lakini na wewe nikuulize, matunda hayo Mungu aliye, mambo ya Mungu aliyokataza hauyafanyi wewe?
Things that God has told you not to do, don't you do them?
Hauyafanyi wewe?
Don't you do them?
Huyafanyi? Hausemi uongo?
Don't you lie?
Hautapeli?
Do you not slander?
Hautendi dhambi?
Do you not sin?
Eh? Kwa nini tunapenda kuona wazazi wetu ndio walitenda dhambi na wewe sasa vipi?
Why do we judge Adam and Eve and say that they sinned? What about you?
Shetani bado anaendelea kuleta matunda.
The devil is still bringing his fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Imeandikwa kwa watumishi wa Mungu, tunda la Yesu nimewapa bure, toa.
It is written for the servants of God, the fruit of Jesus, freely received, freely give.
Sasa hivi wana matunda ya shetani wananyang'anya watu.
But now there's a fruit of the devil that is taking from people.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nakumbuka nimemaliza form 4.
One day, I remember when I finished Form 4, I I received the fruit of Jesus.
Nikapokea tunda la Yesu. Nikawa najisikia kuombea watu tu
I felt like praying for people, and people were delivered.
na watu wanafunguliwa. Wale wenye matunda ya shetani wakamwita mzee wangu nyumbani.
Those who had the fruits of the devil called my father at home.
Wakasubiri jioni nimetoka kucheza mpira ndio watanipata.
They waited for me in the evening.
Wakamwambia mzee, unajua kuna leo na kesho, sijui itakuwaje.
They said to him, there's today and tomorrow. I don't know how it will be.
Akaniambia, Hebron, umesikia wanasema unaenda huko unaenda huko unaombea watu?
I said, Hebron, do you hear? They're saying you go here and they're praying for people.
Nikauliza, kwani mmefanya kosa gani?
And I asked, what is wrong with praying for people?
Mbona kuna mtu amekamatwa na hirizi hamjamtenga?
How come there was someone who was caught with charms and you haven't put them aside?
Matunda hayo, unasikia?
Those are fruits of the devil.
Mbona wamekula wanakunywa pombe hapa hamwatengi?
How come there are others drinking alcohol and you haven't put them aside?
Akasema, mwacheni mwanangu na imani yake. Ai!
He said, leave my child with his faith.
Nilikataa kula tunda lile la kurudishwa huko.
I refuse to eat the devil's fruit.
Ukikaa na Mungu na Mungu na yeye anakutetea.
When you dwell with God, he fights for you.
Kwa hiyo kula tunda la Bwana Yesu, nakwambia utafika.
Eat the fruit of Jesus and you shall go forward.
Wakikutikisa watatikiswa.
When they shake you, you won't be shaken.
Huu Ukristo wa kupigwa pigwa na wachawi na kuporomoka ni Ukristo wa matunda ya kishetani.
This Christianity of being beaten by witches is Christianity of fruits of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mzee wangu alikuwa anampenda sana Yesu.
My father loves Jesus.
Akawa anamtafuta Yesu tu.
He was looking for Jesus.
Siku moja nasikia akaja mhubiri mmoja kutoka Dar es Salaam anadondosha dondosha,
One day, a preacher came from Dar, but it wasn't him who told me.
lakini si yeye ameniambia. Nasikia akachukua vitu vyote vya ndani mpaka akamkalipia na fuso mpaka Dar es Salaam.
I hear he took everything within and paid for the transport until Dar, and he was left with nothing.
Akabaki hana kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa huku ni matunda ya kishetani haya.
These are fruits of the devil.
Lakini Mungu anajua mmenyang'anywa vingi na Mungu atawarudishia.
And God knows you've been stolen from, but he shall bring it back to you.
Damu yake haihitaji malipo, yeye anakutendea bure.
His gospel doesn't need money.
Kila mtu hapa ana historia ya maisha yake alivyoteseka kuhusu kumtafuta Bwana Yesu.
He does it freely. Everyone has a history of their life. Following Jesus.
Simama na Yesu.
Stand firm with Jesus.
Simama wala usitikiswe.
Don't be shaken.
Watakuja, watapita, wewe nenda mbele.
They will come, they will pass, and you will go forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wanasema atafika wapi?
They'll say where he shall reach.
Mwambie wewe umeshakula tunda la Yesu, wokovu wako.
But you have eaten the fruit of Jesus.
Una nguvu, una uweza wa kukufikisha na utafika.
You have strength, you have the ability to go, to reach where you're going, and you shall reach.
Lakini sasa ukiwa umeshaokoka usitaki tena kula ya matunda.
But once you get saved, don't want to eat the devil's fruit.
Ngoja nirudie. Unajua kuna watu wanaofahamu tofauti.
Let me say it in another way so that you can understand it.
Wanaweza wakakataa kwenda kula machungwa, maembe huko.
There are others who might refuse to go and eat oranges and apples.
Hayo yale.
Eat those.
Yaani usikubali kuamini na kushiriki matendo mabaya.
What I mean is, do not associate yourself with bad things.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Fuata Biblia kama ilivyo.
Follow the Bible as it is.
Mungu amesema hivi, labda waheshimu wazazi.
God said,
Wewe uheshimu wazazi.
respect your parents, and you don't respect your parents.
Umekula tunda la nani? Shetani.
You've eaten the fruit of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Do you understand me?
Mnanielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapana. Unaweza pia ukawa umelala usiku.
You could be sleeping at night.
Kwa nini watu wengi wanaota wanakula?
Why do many people dream they're eating?
Yale ni matunda unalishwa,
Those are fruits of the devil that you are being fed.
labda ya miungu, majini, mapepo.
Maybe of demons, maybe of spirits.
Unapolishwa lile, maisha yako kuna jambo fulani litaharibika.
When you're being fed, there's something within your life that will be destroyed.
Lakini kama unaye Bwana na umejaa neno la Mungu la kweli, haisaidii, watabaki wakichoka.
But if you have Jesus and you're filled with the Word of God, it will not happen. Their plans will not happen.
Haya mambo ya ulimwengu wa roho watu wengi hawaelewi.
Things that happen in the spiritual realm, people don't understand.
Na watu wengi wamekuwa wabishi, walikuwa wajui kama kuna uchawi unawaweza.
And some people say that there was no witchcraft.
Lakini uchawi upo.
But there is witchcraft.
Toka Yesu alivyokuwepo ulikuwepo.
Even when Jesus was on earth.
Lakini tuna Yesu, hakuna haja ya kuogopa.
But if you're with Jesus, there's no need to be afraid.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunda gani umekula wewe?
Which fruit have you eaten?
Angalia maisha yako yalivyo, inasababishwa na tunda uliokula au matunda.
Look at your life. And the way you're living is because of the fruit you have eaten.
Haya, wewe ni kwenye matambiko,
If you go to worship gods, that is a fruit.
tunda ile umekula. Kwa kabila lingine mwezi wa 12 kuchinja chinja mbuzi za miungu, umekula matunda hayo.
There are other cultures where they worship gods or the dead within the Then December.
Maisha yako kwa nini yasiharibike sasa?
Of course, their life will be destroyed.
Tazama Adam na Eva, maisha yao yakaharibika.
Adam and Eve's life was destroyed.
Mpaka leo tunateseka.
And today we are suffering because of that.
Kwa nini na wewe maisha yako yasiharibike?
And why has your life been destroyed?
Alafu unakuja mbele za Mungu unajiona una haki kweli, wakati wewe mla matunda mzuri.
And you think you come before God and you know that you are just when you eat the fruit of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Macho yako ukiangalia yenyewe yamekula matunda ya roho mbaya. Unaangalia watu vibaya kama nyoka.
Your eyes could have eaten the fruit of the devil by looking at people badly.
Mmeambiwa msiwe na wivu, lakini mwenzako hata akinunua shuka nzuri unamwonea wivu.
You're told not to be jealous, but when someone buys even a bed sheet, you are jealous of it.
Mwenzako amepata promotion, badala ya kumtukuza Mungu uongei naye, umekula tunda gani wewe?
Someone was promoted at work, you talk about them badly. What kind of fruit have you eaten?
Ukisoma Biblia kuna mahali pameandikwa kula gombo, si ndio? Tunda unakula la wapi wewe?
Which fruit are you eating?
Inaweza ikawa ni Biblia hii, lakini ni mambo yanachanganywa na uongo.
It could be the Bible, but they mix it with false teachings.
Na Yesu alisema watatumia jina langu, muwe makini sana.
And Jesus said they would use my name, so be careful.
Na mimi nawaambia ukweli.
And I tell you the truth.
Unajua nasema watakuja manabii wa uongo. Unajua maana yake?
They'll say they'll come false prophets.
Nabii ni kinywa cha Mungu.
A prophet is the mouth of God.
Lakini kikiwa na ubiri uongo tayari ni cha shetani.
But when they're preaching falsely, it is the mouth of the devil.
We mchungaji mwenyewe unayebatiza watu kwa maji, wewe ni muongo, wewe ndio nabii wa uongo.
If you're a preacher who baptizes people by the cup, you're a liar.
Unajua sema ukweli. Mbona mimi nawaambiaga kweli nadunda tu?
Say the truth.
Hey! Unajua mbinguni hawaendi waoga, eh?
In heaven, those who are afraid will not reach heaven.
Unatakiwa kuanzia hapo unaamua.
You must be decide from here.
Wakikukataa waende huko, Mungu anakupenda.
If they refuse you, don't be afraid. God loves you.
Wala usitikiswe.
Don't be shaken.
Bwana Yesu asifiwe. Injili imekuwa ni ya kutafutia pesa tu wanatumia. Wacha humo wahubiri.
The gospel today is used to look for money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kutoa makafara watu, kuwaua tu.
Sacrifices are done upon people, killing them.
Ingekuwa ni kweli kila mahali Mungu yuko, hakuna shida dunia hii jamani, uongo.
If the truth was being said everywhere, there wouldn't be any problems in the world.
Sasa umeshalikamata tunda la kweli, usiliachie wala usile mengine.
If you've already eaten the true fruit, don't ask for others.
Haya mapokeo ya wanadamu yote ya kumwelekea Mungu hayafai, ndio matunda ya shetani yale.
Fruits of the devil are those false teachings that are being taught.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimepata neema ya kufika mbinguni na nimemwona mimi mpaka Maria.
I've had the grace of reaching heaven. I've seen Maria.
Yeye mwenyewe anamuomba Yesu, anamsujudu Yesu, anashangaa dunia wanamwabudu yeye.
She prays to God. She worships Jesus. And she's amazed that the world is worshiping her.
Na mimi ameniambiaga ueleze na duniani wanampenda Mungu, lakini kwa kitendo hicho wanapotezwa.
And she told me to tell the world, you love God, but by worshiping me, you shall not go to heaven.
Siku ukimaliza hapa duniani utayakuta haya mbinguni.
When you finish, you shall find it in heaven.
Na ni kwa sababu ni yeye ameniambia
And because it's her who told me, there's nothing that will fight with God.
hakuna kinachoshindana na Mungu. Haiwezekani watu wakachomwe moto hapa, uongo uongo tu hapa, hapana.
We don't want lies to make people go to hell.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi nikuulize, kuna kitu unaweza shindana na Mungu?
Is there anything that can beat God?
Basi hakuna kitu utashindana na ukweli na neno Hebron analokuambia.
And that means there's nothing that can beat the true word of
Hakuna. Zamani zile Mungu alisema na Adam pale moja kwa moja.
In the past, God spoke to Adam.
Sasa hivi Mungu anasema kupitia Biblia na watu wote wa mataifa yote.
And now God is speaking to people through the Bible.
Ameweka amri hivi, msichume matendo ya shetani,
He says, do not reap the fruits of the devil.
utakula mema katika dunia hii.
You shall eat the good in the world.
Kuna mateso yanakupata kwa sababu ya kula mabaya.
There are problems that are in your life because of eating bad fruits.
Unajua hata ukila tunda pori afya yako itakuwa mbovu mbovu, maana we sio nyani.
If you eat fruits from the forest, your health will be bad.
Nyani yeye ameumbwa anaweza akala mazuri akala mabaya.
Monkeys can eat them because they've been created to eat anything.
Wewe ni mtu ambaye umeandaliwa ule matunda ya uzima wa milele.
But you have been created to eat the fruits of eternal life.
Sasa hebu ona shetani alivyoharibu.
But look at how the devil has destroyed the world.
Unajua kama Adam na Eva wasingekula yale matunda, tusingekufaga, tungekuwepo mpaka leo.
If an Adam and Eve didn't eat the fruits, we would never die.
Na wangekuwepo hapa duniani.
We'd live eternally.
Lakini mpango wa shetani kuharibu maisha ya wanadamu na kusudi la Mungu.
But the plan of the devil is to destroy people's life and the purpose of God.
Akamtuma mwanaye Yesu akakubali.
God sent Jesus, and Jesus accepted.
Damu yake ikamwagika kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya toba.
His blood was poured for you so that you can repent.
Sasa wengine wanazuia sasa ukweli kwenye kufuata ukweli.
But there are those who are restricting others to repent.
Unajua zamani nilikuwa nasikia mtu ukiokoka unasema hawa ndio wamepotea sasa. Kumbe wewe ndio umepati.
In the past, They say that when you get saved, you are lost, but you are the one who has found the way.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Kwa nini ulinzi wa Mungu usiondoke kwako kwa sababu ya kula matunda ya shetani?
The protection of God will leave you because of eating fruits of the devil.
Kwa nini kazi zako zisipuruliwe na majini na mapepo?
Your work and your businesses won't go right because you've eaten the fruit of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sababu ya kupokea kile kibaya unachopewa kwa kujua na kutokujua.
Because of receiving the bad without knowing and knowingly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumeelewa jamani? Inatakiwa mtu umeshampokea Yesu, hakuna mchawi anaweza kuloga.
Once you receive Jesus, witches should not be able to bewitch you.
Lakini mbona watu wanalogwa na wanajiita Wakristo
But why are people bewitched and they still call themselves Christians?
na wanalogeka kikweli kweli? Nakupa siri, kwa sababu ya kukosa kula tunda la mbinguni.
It's because they haven't eaten the fruit from heaven.
Amesema usifanye hivi,
He says, don't do this.
utaki, unakula.
And you do it. You've eaten the bad fruit.
Hata tukitoka hapa kuna watu wanaenda kula matunda bado ya shetani, kuyachuma ati.
Even when we're done here, people will go and eat the fruits of the devil, reaping them.
Mnasema nini? Mimi naenda kuchuma tu ile bwana wa mtu.
They're saying, what are you saying? I'll just go and follow that woman's husband.
Si ndio tunda hilo umeenda kulichuma?
That is reaping of bad fruit.
Jamani vipi mbona unakauka? Usiibe, unaiba.
Don't steal, you steal.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ujielewe jinsi unavyokula ya matunda.
I want you to understand the more you eat these fruits, you're told not to curse and you curse.
Usilaani, wewe unalaani umekula matunda.
You've eaten the bad fruit.
Acha wakulaani, Mungu naye atawashughulikia wenyewe.
Don't curse them as leave God to work with them.
Laana isiyo na sababu haifanyi kazi kwako.
Any weapon that comes your way shall not work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mafundisho ya ajabu sana Wakristo wengi wanakula siku hizi ya matunda.
There are many funny teachings that Christians are eating as a fruit today.
Wengine wanaingia kanisani wanatandikwa bakora, ndio matunda ya kishetani hayo.
Some go into church and they're beaten with sticks. Those are fruits of the devil.
Tena wanakaa kiuaminifu kabisa.
And they lay down very obediently.
Anatandikwa.
And they're beaten.
Anakaa kiuaminifu mbele za madhabahu.
And they're caned in front of the congregation.
Eti ndio amekuja kuhusu. Acheni mambo.
Those are fruits of the devil.
Hapa sio gerezani, mahali kwa amani.
This is not a prison.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Matunda ya shetani.
Fruits of the devil.
Tunda watu wanapenda kuyachuma.
Reaping fruits of the devil.
Hii dunia angalia, ina matunda mengi sana
This world has many fruits.
ya shetani.
Fruits of the devil.
Sasa wewe unavyoyafuata ndivyo unavyokwenda kupotea.
The more you follow it, the more you get lost.
Labda miaka yako ingekuwa mingi zaidi, utashangaa imepungua
Maybe you were supposed to live a long life, but your age or your years have been reduced
kwa sababu ya kula matunda yasiyofaa.
because of eating fruits that are not right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza pia ukapata matunda kwa kuwekewa mikono na matunda ya shetani.
You could receive these fruits from being laid on hands by those who receive fruits from the devil.
Cha kwanza, usiende mbali sana.
Let's not go far.
Haya matunda yamejaa pia makanisani sana.
These fruits are in many churches.
Imeandikwa sadaka yako ni siri yako, si ndio?
It says your offering is your secret.
Sasa kwa nini kuna matunda ya shetani? Ametoa ngapi? Inaandikwa na poa ni siri. Unaona matunda ya mashetani haya?
When they tell you how much did you give out, write on the paper.
Kwa hiyo baraka zako utakaa uzipate,
You will not be blessed because those fruits of the devil are with you.
na shetani ni mbea, anakaa hapo hapo karibu, si unaona?
And the devil is there to tell on you.
Jamani vipi? Si kunywa chang'aa tu.
It's not just drinking alcohol or local brew.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu wanafuga majini badala ya kufuga kuku. Wewe umeumbwa ukafuge majini hapa.
There are those who keep demons instead of animals. Were you created to keep demons?
Jamani vipi? Mungu amekataza habari ya uchawi, lakini wewe njia panda usiku uchi.
God says you should not bewitch people, but in the night, that is your business, bewitching people.
Yaani ukikuta mtu paka anatembea, yaani huyo amekula tunda la shetani, analipenda mpaka hana aibu, hata hana aibu, huwe nitaonekana.
And you find those who go naked, those have eaten the real fruit of the devil. They're not even ashamed of walking naked.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya, mikono yako iangalie, haipendi haiwashiwashi tu kuchuma.
Your hands, does it want to reap bad fruit?
Kwa nini mikono ya watu ni migumu sana kuchuma Matunda ya Yesu?
Why are people's hands very hard to reap the fruit from Jesus?
Hata midomo ya wahubiri mbalimbali ni migumu sana kuchuma matunda ya kweli.
Even the mouth of certain preachers are hard to speak for the fruit of Jesus, to reap the fruit of Jesus.
Nilikuwa nchi fulani, mhubiri mmoja akaniambia kanisani kwake, usipige majini.
I was in a certain country.
Ni majitu mazuri sana, nasaidia watu.
A preacher told me not to beat demons because they are good and they help people.
Na niliyapiga.
But I still beat them.
Na kwake sirudi tena.
And I will never go back to his church.
Sehemu za kuhubiri ziko nyingi.
There are many preachers out there where I can go to.
Nilikutana Marekani mahali fulani.
It was somewhere in America.
Sasa unakwenda alafu anataka aninunue mimi, mimi sinunuliki.
And they wanted me to go there so that they can buy me.
Ili na mimi nifanane na yeye.
I shall not be bought. I shall not resemble him.
Na yale aliyokuwa nayo nikayaharibu kiaina ajui.
I destroyed those demons in a way he didn't even know.
Unajua Yesu aliingiaga kwenye dini akufanya mchezo, unajua?
When Jesus entered the denomination, he did not play.
Na mimi nisikiingia mahali sifanyi mchezo. Yana haribu vya shetani kabisa, acha Mungu aonekane.
He destroyed all the devil's work.
Ama sivyo jamani? Tunaelewana jamani? Wanadamu mmekuwa bundi usiku mnapaapaa tu.
You've become owls. You're flying within the night. Some people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kula tunda la Yesu.
Eat the fruit of Jesus.
Hata kama watakufanyia jambo, mimi nakwambia likupate.
Even if they do or plan bad upon you, it shall not get you to you.
Kuna ulinzi wa Mungu, wanasema hawatafanikiwa na itakuwa juu yao.
There's a protection of God that says their plans will not happen and it will be upon them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu kuanzia leo acha hizi imani za kufikiria kwenda kwa wachawi, kuwafanyia wenzako mabaya, kuwafikiria vibaya, ujue ndio kula matunda.
From today, leave the faith of wanting to bewitch people or bad things to happen upon others. That is the fruit of the devil.
Hata kibinadamu unapokula matunda utakula, utapata vitamini A, C, D na kadhalika, si ndio?
Even as humans, we eat fruits and you get vitamins A, B, C.
Umekula tunda la roho mbaya na roho yako itakuwa mbaya.
But if you eat the bad fruit, your soul will also be bad.
Umekula tunda la uwizi na maisha yako yataibiwa.
If you're eaten the fruit of thieves, even your life shall be stolen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi tumeelewana vizuri? Ili nisipoteze muda niendelee kwenye maombezi. Yaani kuna wengine hapa viubani tu kuchoma choma. Nikajifukuzie, imekuwa corona.
There are others here whose life is all about incense.
Mtu anaweka hapo anapita kwenye nani? Ile ubani inamzungukia hivi.
They put it within the pot and then they work around the incense.
Halafu mtu huyo huyo ni mgumu kujipulizia perfume atake, lakini hii kujizungushia hivi.
But that's what...
Haleluya. Tunaelewana jamani?
Amen.
Yaani amekula tunda la kuvaliwa na miungu.
You have eaten the fruit of being worn by gods.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inawezekana pia ni miili.
It could be your body.
Huu mwili ni hekalu la Mungu, mwili wako yani.
This body is the temple of God. Your body is the temple of God.
Utakuta umefungwa makamba huku ya ngozi ya mbuzi,
But you'll see that you're wearing skin and charms within the waists.
mairizi kwenye viuno. Mungu amesema huu mwili usiharibiwe. Angalia sasa matunda ya kuchanjwa chanjwa.
And God says, don't spoil the temple of God. But see how people are piercing the bodies.
Yaani nakuambia hapa, kama watu wakivua miili, kuna miili utakimbia. Huu mwili Mungu ameumba vizuri, sio wa kuchanjwa.
This body was created by God not to be pierced or drawn or...
Lakini Mungu yeye ni wa rehema.
But God is a merciful God.
Umeyajua hayo, utubu na uache.
If you know this, repent.
Bwana Yesu asifiwe. Hata haya matatu watu wanajiweka ni matunda ya mpinga Kristo.
Even these tattoos that people draw, those are fruits of the Antichrist.
Lakini tunda la Yesu na Roho Mtakatifu watu wataki kabisa.
But people don't want the fruits of Jesus and the Holy Spirit.
Wanataka kona kona.
They want shortcuts.
Wanataka nini? Tazama nyoka mpaka leo anavuruta tumbo.
Look at the serpent today is going on their belly and eating dust.
Na wewe ukimwona nyoka tu, kwa nini ukimwona panya uchukui jiwe, lakini ukimwona nyoka mnakuja na mawe mnamzunguka hivi? Kinywa cha Mungu kimesema hivyo.
And today when people see snakes, they look for stones to stone it. Not other animals, but snakes.
Unajua niwaambie kitu? Sijui mimi ninavyomjua Mungu.
The way I know God,
Mimi sikujiita.
I was not called. I did not call myself.
Amenichomoa huko alipojua yeye mwenyewe nije nimtumikie.
He called me and took me from where I was.
Na ninamuelewa.
And I understand him.
Mimi sijaona kama Mungu kwa kweli.
I have not seen like God.
Akisema kitu chake ni kweli.
And he says it's true.
Akisema ni hivi ni hivi.
When he says it's this way, it is that way.
Sasa miungu ndio imekuja, watu hapa wanataja jina la Yesu, kumbe tayari umeshachukuliwa na miungu.
But gods have come and they use the name of Jesus, but they lead people astray.
Lakini wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
But you love God.
Naelewana jamani? Mungu anasema niombe nitakupa, si ndio?
God says, ask and I shall give.
We kwa mganga akakutafutie kazi.
And then you go to a witch doctor looking for a job.
Unataka watu wanafunga waume zao kwa wachawi.
People go and hold on to their husbands through witchcraft.
Wanafunga wake zao, watoto.
They bewitch their wives not to give birth.
Tazama wanavyopenda imani, hayo matunda ya kishetani.
Those are fruits of the devil.
Lakini nikwambie mwisho wake, hayo waliokula ni mauti na kuchomwa na kuteketea.
And those fruits, the end is death.
Heri yako unayepata tunda la uzima sasa hivi na uliendelee kulila hilo hilo.
Better for you who has already eaten the fruit of life.
Alafu nikwambie kitu kimoja, kwa Mungu hakuna kujificha.
Let me tell you something. You can't hide from God.
Tazama Adam na Eva walijificha.
Look at Adam and Eve. They hid themselves.
Na wewe unafanya mangapi kula matunda ya shetani, alafu na wewe ni kiumbe cha Mungu.
And how many are you doing eating the fruit of the devil? And you're the creation of God.
Unajificha wapi? Unafikiria kuoni?
Where shall you hide? He sees everything.
Toka ukiwa majimaji mpaka una mifupa hivi, yeye anakujua.
From when you were water and now you have bones, he knows you.
Mapenzi yake kwa watu yatimii kwa sababu wanakula matunda ya shetani, kuyachuma.
His will upon people do not happen because they eat the fruits of the devil.
Na mwingine kwa kujua na kutokujua, baba yako wa kiroho yeye ni mchuma matunda ya shetani, na wewe atawaambukiza hivyo hivyo.
And some knowingly or unknowingly, their fathers, spiritual fathers, eat the fruit of the devil, and you shall also receive the fruits of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hivi kuna mahubiri ya dhambi, ya kuchuma dhambi.
There are certain preachings of reaping sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote mnajua hii ni nyumba ya sala.
This is a house of prayer.
Yesu aliingia kanisani akasema haitaki michango michango hapa.
Jesus entered and chased away all the money makers.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumtolea Mungu unamtolea wewe, si kulazimishwa.
If you want to give to God, give him willingly, not to be forced to.
Nani alishasemaga 1000 mara moja?
How many people already said 1,000, 10,000, and stood up and raised their hands?
Nyosha mkono tu. 10,000 nasimama. Nyosha bana mkono. Nyosha tu. Mbele kwa mbele njoo. Tunajifunza. Tunafanyaje? Unaweza ukaona kitu fulani kizuri,
You could see something is good, but it's something bad.
kumbe ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mzee ni mfanyabiashara, ni huyu tu nimemuita. Bwana Yesu asifiwe.
This man is a businessman,
Lakini hajielewi sana, lakini utaenda kujielewa zaidi.
but he hasn't understood it yet. But you shall understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hebu fanya mnada. Si umeshafikaga kule?
You've been to such places,
Si church, wewe unaona unafanya kazi ya Mungu eh? Sema mwambie tuko.
and they bid in church and say 10,000, and say 20,000, 25,000, 25,000. And they still bid in the church, 50. And they say 60.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tunajifunza hayo ndio matunda ya nani?
We're learning. Those are the fruits of the devil.
Hapa tuko madhabahuni, ni mahali pa ibada.
We are in the house of the Lord. It's a house of prayer.
Kwenye ibada kuna mambo hayo.
In the house of prayer, is bidding allowed?
Sasa tumeshiriki. Ukisema Hebron anasema ni mimi nasema tu, kwani unanipa hewa?
If you bid to a place like that,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Sijui mnanielewa jamani? Wala usimsumbue Mungu kaambia kubariki, zimeliwa fyu zimekwenda.
If you're in a place like that, you cannot be blessed by God.
Bora ungenunua hata batiki au jinsi. Nawaambia ukweli, siku ile utaambiwa mimi sijaona ukinifanyia kazi yangu mimi, kwenda huko.
That is the truth.
Kabisa.
One day he'll say, you did not work for me.
Mimi mwenyewe nimetoa sana na nimepata neema ya kuona nilivyovitoa.
I also gave a lot to bad fruits.
Na kuambia ni vichache sana.
And I got the grace of seeing where I gave out to bad fruits.
Ukimtolea Mungu hivi, kuna malaika anaandika kumbukumbu yako.
When you give to God, there's an angel who writes the history of you giving to God.
Siku ile mbinguni unafika, utalipwa ulichokifanya.
And when you go to heaven, you shall be paid for that.
Unapiga makofi, wanaandika amekaje kwenye ibada.
When you clap your hands for Jesus, it is written down.
Ni mhubiri, unaweka matunda ya shetani, unaandikiwa hivyo.
A preacher, if you brought the fruits of the devil, it's written like that.
Kwanza ni neema. Unaweza wewe mhubiri usipelekwe kabisa, kwa sababu umewafanya wengi wapotee, ukatupwa huko.
You could be a preacher and you're just thrown to hell because you've led many astray.
Sijui kwa nini watu hawapendi kula matunda la Yesu, wanapenda ya shetani sana.
I don't know why many people don't like the fruit of Jesus. They like the fruit of the devil.
Jamani, mnanielewa? Mkitaka kumfanyia Mungu kazi, mnataka kufanya kitu, uamue moyoni mwako,
If you want to do something for God, if you want to do, you have to decide for it yourself, not to be forced to do it.
si kulazimishwa. Umenielewa? Inakuwa sasa ni tunda la kunyang'anya.
It's a fruit of being thieved from.
Kuna watu hata waendi kanisani kwa sababu wamelazimishwa shilingi fulani, shilingi fulani.
There are many who don't go to church because they're being forced to give out.
No. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hey, wewe umekaa kwenye kiti. Nilikuwa zamani kanisani nakaa kwenye kiti, sadaka ya kwanza naenda nakaa, ya pili.
In the past, I used to sit on the chair, first round of offering, second round of offering.
Kwa kweli nyingine nilikuwa napita na mkono kavu tu, naweka hivi.
There are other times when I didn't have offering, but I just left.
Naona kwa sababu naona aibu nimebaki mwenyewe.
I went and pretended that I was giving out because I was ashamed. I was the only one left.
Kwani hamjafanya nyie mnakauka? Msema kweli mpenzi wa nini? Imekuwa kero sasa mpaka mtu ibada inakaribia kuisha, hao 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 hawaondoki.
People start running away because they know that there are certain many offerings.
Matunda ya shetani.
Those are fruits of the devil.
Na sisi tuyakatae, na wewe uyakatae, na wengine waambie wayakatae.
We should refuse it and tell others to refuse the fruits of the devil.
Si ukae kimya.
Not to be silent.
Mungu atakulipa, Mungu atakubariki.
God will pay you when you tell them to refuse the fruit of the devil.
Kula tunda la uzima ambalo ni neno la kweli kama lilivyo, na roho hiyo ya kweli ile ya Mungu.
Eat the fruit of eternal life, which is the true word as it is. And that spirit from God.
Ukianza kusema kweli, wanasema huyu ana roho gani, anapinga pinga.
When you start saying the truth, they'll say, what kind of spirit is this?
Hata Yesu alipinga pinga, anataka roho ya kweli ya Mtakatifu.
But also Jesus said the truth.
Na wewe simama imara, sikubabaishe mtu.
He said he had a Holy Spirit. Stand firm, don't be led astray.
Umenielewa? Ndipo ahadi ya Mungu itatimia kwako ya kukuinua.
And the will of God shall happen upon your life, of uplifting you.
Na hata ukifika mbinguni Mungu atasema nimependezwa na wewe.
And when you go to heaven, God say, I'm pleased with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Adam na Eva wako mbinguni, unajua hilo?
Adam and Eve are in heaven. Do you know this?
Sio mpaka mengine andiko kwenye Biblia, hiyo ni neema ya Mungu.
It hasn't been written in the Bible. That is the grace of God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua Mungu anawapenda sana nyie hamjijui tu.
God loves you, you just don't know.
Tatizo mwanadamu hasikii anachoambiwa.
The problem is people don't listen to what they're told.
Ni kama unapomwambia mtoto wako au mke wako au rafiki yako hili jambo halifai, yeye anakula tu.
It's like telling your wife, your children, your friend that this is not right, and they still continue following the wrong way.
Na jambo baya huleta mauti.
And bad ways lead to death.
Unaweza kuwa unaishi lakini una mauti.
You could be living, but you're already dead.
Miradi yako inakufa, kuomba kwako kumekufa,
Your businesses die. Your prayer dies.
familia yako imekufa lakini inatembea.
Your family dies, although they are walking.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui mmenielewa jamani.
I don't know if you've understood.
Na sio kila kitu unaweza kuambiwa pokea.
Not everything you're told, receive.
Mhubiri anaweza kuambia pokea, kumbe ana matunda ya shetani na wewe utapokea.
A preacher could tell you receive, but they're telling you to receive the fruits of the devil, which they dwell with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Narudia, kanisa sio biashara.
The church is not a business.
Kanisa ni mahali pa kumwabudu Mungu.
The church is a place to worship God.
Ndio maana Yesu baada ya kuondoka akaja Roho Mtakatifu kusimamia matunda ya Yesu.
That's why when Jesus left, he gave us the Holy Spirit who stands and looks after the fruits of Jesus.
Ndio maana Yesu anaitwa yeye ni mti wa uzima.
That's why Jesus is called the fruit of life.
Na ule mti wa uzima una matunda.
And Jesus, the fruit of life, has fruits, which is the baptism of river.
Kuna ubatizo wa maji mengi. Kuna uponyaji wa bure.
It is free deliverance, a free healing.
Kuna tunda la neno la kweli
There is the fruit of the true word of God.
lisilobagua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tunda la kumtukuza Mungu, sio mwanadamu anaitwa Mungu.
That it is the true, there's the fruit of praising God and not praising a person who calls himself God.
Kuna tunda la kuharibu kazi za shetani.
There's the fruit of destroying the work of the devil.
Hebu mikono yako ifungue katika ulimwengu wa roho na mwili.
May your hands be delivered within the spirit and physically.
Na ukiwa unapenda kula mambo hayo, maisha yako utakuwa unachuma mikosi balaa
And if you like eating the fruits of the devil, your life shall not prosper without knowing.
pasipo kujua. Unajua mambo mengine si kulogwa, ni tunda gani umekula wewe.
Other things is not Being bewitched is what kind of fruit have you eaten?
Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema nafsi yako ishibe neno langu, ishibe tunda la kweli.
The word says your soul should be filled with my word, the true spirit, true fruit.
Je, imekula matunda ya shetani na matunda ya Mungu inachanganya changanya?
The fruits of the devil and the fruits of God, can they mix?
Sasa tena ukianza kula ya Mungu ndio unafuatwa.
When you start eating the fruit of the devil, that's when they follow you and say, this is not right.
Hii haifai. Adam na Eva wangekataa, hali isingekuwa hivi.
If Adam and Eve refused to eat the fruit, we wouldn't be this way.
Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akaambiwa na Mungu,
Samson was told by God,
usitoe siri ya asili ya nguvu yako.
do not say the secret of your strength.
Mwanamke akampa maneno matamu Delila,
And Delilah spoke to him sweetly
tafadhali niambie asili ya nguvu zako.
and told him, please tell me
Na wamama wengi hata kwenye ndoa, baba wakitaka vitu fulani, wanaanza kaneno ka sauti katamu.
the reason of your strength. Even in certain marriages, when a wife wants something or a husband, they'll speak sweetly.
Hata akitaka anunuliwe kanga ataanza mbali ili amfurahishe tu.
They'll start from afar. They'll beat about the bush.
Na wewe angalia, unaweza ukawa unafurahishwa mbali kuchuma tunda la shetani, uachane na la Bwana Yesu.
And also you could be made happy from afar. And then you're made to eat the fruit of the devil so that you can leave Jesus.
Samsoni akachuma tunda la shetani,
Samson reaped the fruit of the devil,
akatobolewa na macho, akamtandika.
and they blinded him and they beat him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu sana hukumiwa mpaka mwisho. Walikuwa wanataka yani aanze kutuma ale matunda ya shetani yakubali, amkatae Mungu.
When Jesus was being crucified, they wanted him to eat the fruit of the devil and refuse doing God's will.
Alikataa, alikataa.
But he refused and listened to what God instructed him.
Na wewe ulipo ni mangapi yanakufuata kwenye wokovu wako ili uchume mengine?
And how many things are following you within your salvation so that you can eat the bad fruit?
Na wengine wamechuma. Bwana Yesu asifiwe.
Others have reaped them already.
Hebu leo uelewe jambo hilo linaua.
I need you to understand that eating the bad fruit kills.
Angalia Ibrahimu anatoka kwa baba yake tajiri sana.
Abraham left his father's wealth.
Mungu anamwambia twende nchi nyingine.
God tells him, let's go to another nation.
Ndugu zake wanamwambia hapana.
His siblings told him not to go.
Alikataa kuchuma tunda
But he refused to eat the devil's fruit by listening to them.
la shetani, ameng'ang'ana la Mungu. Alifika, aliinuliwa.
He went with God and he reached and he was uplifted, and today he is our father.
Leo ndiye baba yetu, au sio? Na wewe vipi?
What about you?
Roho za kukata tamaa tu.
Spirits of giving up?
We, nimechoka na wokovu. We.
I'm tired of my salvation. I give up all of my salvation.
Tunda hilo umeshalikiri.
That is the fruit that you have eaten from the devil.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote wewe ambaye una tunda, ambaye umeshika tunda la Yesu hivi,
And all the time when you have held on to the fruit of Jesus, you shall be laughed at.
utachekwa, utasemwa vibaya, utaangaliwa vibaya, lakini usichukie.
They shall talk about you badly. They shall look at you badly. But don't be afraid.
Wewe mshangilie Mungu, songa mbele. Maana hata wanaokuchoka hawajui.
Because those who are tired of you don't know.
Unajua mtu ni mzuri, lakini kilicho ndani yake ndicho kina shida.
A person is good, but the spirit within them is what's the problem.
Mungu hajaumba mtu mbaya.
God didn't create anyone to be bad.
Kile ambacho shetani amekiingiza ndio kinamfanya mtu anakuwa mbaya.
But the spirit that the devil has put within them is what makes them a bad person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaelewana jamani? Kuna mtu anakuambia mimi siokoki, hujaisikia?
There are people who say, I'm never getting saved.
Yaani hali tunda la kwenda wapi? Mbinguni.
That person has not eaten the fruit to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui mnanielewa jamani?
I don't know if you understand.
Mungu wetu si wa wafu, si ndio?
Our God is not a God of the dead.
Wakati wa kula tunda sasa hivi ni la Bwana Yesu.
This is the time to eat your fruit of Jesus.
Sio ukishakufa alafu mzoga ndio tuende kuombea. Mnaombea hewa.
Not when you die is when they should die for a corpse.
Mtu akienda mbinguni na Bwana Yesu anaenda akiwa na akili timamu, si ameoza kwenye friji.
Those who go to heaven need to understand and decide now to go to heaven, not when they're dead and they are a corpse.
Ile ibada ya kusindikiza tu mwili inafunika funika pale, basi
That service is just to let the body go, but the spirit goes.
mnakwenda zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utalia haikusaidii kitu.
Even if you cry, it won't help you.
Shika sana ulicho nacho, asije mwizi akakunyang'anya.
Hold on to what you have. May not a thief take it from you.
Tunda la wokovu lishikilie tena, ili la kweli, maana kuna wokovu wa kipepo na wa uongo.
The fruit of salvation, hold on to it. True salvation, not false salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimewapa siri hiyo.
I've given you that secret.
Ulishike tunda hilo.
Hold on to that fruit.
Nitakwenda kuwaombea.
I shall pray for you.
Naomba usimame. Tutakwenda kuomba toba na rehema.
We shall ask for repenting and forgiveness.
Hii dhambi ya kuchuma matunda ya shetani.
The sin of reaping the devil's fruit.
Mengine hata tulifundishwa makanisani.
Others we were taught within churches that we
Kwa sababu sisi tunampenda Yesu tukaona kila kitu ni kweli, kumbe vingine ni uongo.
And because we loved Jesus, we knew everything was the truth when others were lies.
Napenda nikuambie kwamba Mungu ni wa haki.
God is a just God.
Yesu akaambiwa badilisha mkate jiwe kuwa mkate, alikataa kuchuma tunda la shetani.
Jesus was told to turn the stone into bread, but he refused the devil's fruit.
Watu wanakuambia hakuna wokovu hapa. Yaani hilo ni tunda la shetani kabisa.
The fruit of the devil of saying there is no salvation.
Wewe umempokea Yesu, tunda lako.
You have received Jesus, that is your fruit.
Wanakutema mate.
They spit on you.
Bwana atawalipa, wewe songa mbele.
God shall pay them. You go forward.
Kuna wengine wanasema mpaka niokoke nikaombe ruhusa kwa mme wangu au baba yangu.
There are others who are saying, I must ask for permission to get saved from my father or my husband.
Wewe baba yako na mama yako wataishia na wewe utabaki peke yako.
Your father and your mother shall die, and you shall stay on your own.
Siku ile ya mwisho atakuwa mwingine analima, mwingine yuko ofisini, mwingine yuko jikoni, mmoja ameondoka, wengine wamebaki.
And on that day, one shall be in the kitchen, one shall be in the office, and one shall leave and one shall stay.
Hii ni amri kumpokea Yesu.
You need to receive Jesus.
Nimeamua
Kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, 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 sitarudi,
mimi tena Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu
Say, Jesus, I ask you to forgive my sins
nilizozitenda kwa kujua na kutokujua.
that I have done, knowingly and unknowingly.
Nilijihesabia haki mara nyingine,
I counted myself to be right,
kumbe nilikuwa nakula matunda ya shetani.
but I was eating the fruit of the devil.
Nilipopokea mapokeo ya wanadamu,
When I received wisdom from people to worship idols,
kuabudu sanamu, hata nilipokuwa sio mwaminifu kwako Mungu.
even when I was not faithful towards you,
Bwana, naomba ukanifungue leo.
Lord, I ask you to deliver me.
Sitaki tena kuchuma matunda ya shetani.
I don't want to reap fruits for the devil.
Sitaki.
I don't want.
Naomba ukanisamehe.
Please forgive me.
Na leo hii Bwana, ukaondoe jina langu katika kitabu cha kuchomwa moto kule kuzimu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima wako milele.
And today, Lord, may you remove my name in the book of hell. May you write my name in your book of eternal life.
Unisamehe Bwana, najikabidhi mikononi mwako, sitoki hapo tena.
Forgive me, Lord. I leave myself in your hands. I will not leave you.
Nisaidie na neema hiyo na nguvu yako ya kusimama imara, hata kulishwa kwenye ndoto sitaki tena.
I ask you to help me with your grace and your power to stand firm, even to be fed within the dreams. I don't want to be fed anymore.
Ninaviharibu na kuvitapika katika jina la Yesu.
I destroy them and I throw up in the name of Jesus.
Nimejua sababu ni mimi ya kutokufanikiwa, na matunda haya ni kizuizi kwangu cha kunizuia kwenda mbinguni.
I know that I am the reason of not prospering. And those fruits are an obstacle for